Pokea kwa moyo mkunjufu kwa kuwa tunaamini katika kushughulikia masuala mazima ya kutatua changamoto za ukatili kwa watoto, watoto watabaki salama na wataweza kufikia malengo yao ya kimaendeleo. Tulishiriki pamoja na wadau wengine, lakini shirika lilichangia gharama ya shilingi milioni 55 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi huu. Ujenzi huu umechukua takriban milioni 66 kwa ujumla, lakini shirika limechangia asilimia 83.7 ya kukamilisha ujenzi huu mpaka hapa tunavyoliona jengo hili. Lakini pia shirika halikuishia hapo kwenye ujengo. Tumeona kuna rasilimali ambazo zinahitajika humo ndani kama furniture ambayo ni vitanda na magodoro kwa ajili ya kuwaweka wale wahanga wanaopatikana usiku. Kwa shirika limenunua vitanda 4 double decker na magodoro 4 ambayo imegharimu milioni 2,400,000. Kwa hiyo jumla ya matumizi yote ambayo shirika imeingia kugharimu ujenzi na kuchangia gharama hizo za samani za ndani milioni 58. Na tunaamini kabisa kwa kupitia uwekezaji huu tulioweka mahali hapa, watoto watapata haki zao, kwa sababu mashauri yatakapofika mahali hapa yakashughulikiwa, yakaenda kwenye level ya kimahakama, wakapatiwa haki zao, basi watoto watabaki salama na jamii itabaki salama, kwa sababu wataona watuhumiwa wamechukuliwa hatua stahiki.
Umuhimu wa dawati la jinsia na watoto katika mkoa wa Mwanza na kwa jeshi la polisi kwa ujumla, umuhimu wake ni kumpa mwathirika wa vitendo vya ukatili nafasi iliyotulia ya kueleza shida zake katika hali ya faragha na usiri mkubwa, hasa wakati wa kutoa maelezo ya namna ambavyo ukatili huo amefanyiwa ukatili huo, kwa sababu matukio haya ya ukatili yanahusu ubakaji, yanaweza kahusu matukio kama ulawiti. Sasa utaona matukio haya yote ni mtihani mtu kwenda katika kituo cha polisi kueleza kama hujapata elimu ya kutosha kwamba umefanyiwa matukio kati ya hayo mawili niliyoyataja na mengineyo. Inahitaji faragha, inahitaji usiri, lakini inahitaji askari pia ambaye amepata mafunzo ya kutosha na mvumilivu na ana huduma nzuri katika kumfanya yule mwanga aweze kueleza katika mazingira ambayo ni rafiki na kueleza pasipo kuacha jambo lolote litakalosaidia huku mbele ya safari kwa ajili ya kufanikisha ushahidi na mahakamani kwa lile jambo ambalo amelileta katika kituo cha polisi.
Watoto wetu wengi wanapata changamoto, wanawake wengi wanapata changamoto, lakini pia wanaume wanapata changamoto. Kama Futuyo alivyotoka kuongea, anasema mimi ni mwanaume, naendaje kutoa taarifa? Lakini anapokataa kwenda kutoa taarifa, mwisho wa siku maamuzi anayofanya yanaathiri jamii. Kwa hiyo naomba nitoe wito, tutumie dawati, tutoe taarifa, na taarifa hizi zitatusaidia kutoa elimu ili jamii iwe salama.
Vitendo vya ukatili kwenye upande wa ulawiti, upande wa ubakaji, upande wa watoto wanaokatishwa masomo kwa kuwekewa mimba, matendo mbalimbali yanayofanyika mengi yaliyotajwa sitaki niyarudie, yamekuwa yakiendelea siku hadi siku. Rai yangu na wito wangu na maelekezo yangu, tunapoadhimisha leo kwenye kuzindua dawati letu la kijinsia, tunapozindua jengo letu la kupambana na vitendo vya ukatili, naomba nitoe wito kwa jamii ya Wanamwanza na Nyamagana kwa ujumla, tukubali na tuamue sasa kwa pamoja kwamba vitendo vya ukatili katika wilaya yetu na katika mkoa wetu na taifa letu kwa ujumla haiwezekani. Haiwezekani na haikubaliki kabisa. Ni vitendo vya kinyume cha maadili, ni vitendo ambavyo ni kinyume cha mila na desturi zetu, ni vitendo ambavyo vinadhalilisha utu wa mtu, vinatweza, ni vitendo ambavyo ni vya kinyama, ni vitendo ambavyo vinapingana na amri za Mwenyezi Mungu. Maandiko yote matakatifu yamezungumza kwenye Biblia, kwenye Qur'ani, imepigwa marufuku vitendo vinavyoendelea. Kwa hiyo naomba nitoe wito, jamii ya Wanamwanza, jamii ya Wananyamagana na Tanzania kwa ujumla, tubadilike na wote tuende tumtii Mwenyezi Mungu, tuende tutii sheria zetu pasipo na shuruti, tuhakikishe tunatokomeza vitendo vya ukatili katika mkoa wetu na katika wilaya yetu.
Cha jinsia mama na watoto. Kwa mimi binafsi nimefurahishwa sana na jambo hili, maana tumeteseka ni muda, kwa sababu inaweza ikatokea watoto wetu huko mitaani wanapata shida nyingi za hizi za unyanyasaji, mama wa kambo, kaka zao, jinsi tunavyowalea wafanyakazi wa ndani wananyanyasika kwa kweli.